Bibi Sara Kamal ameondoka katika hali hii akiwa kwenye ndege C-17 kutoka Kabul na kusimama mwenyewe nchini Marekani.
می‌خوایم که درس بخوانم.
Nataka kuendelea na masomo yangu. Nataka kufanya kazi, nataka kuwa na maisha yangu. Kwa mfano, nataka niwe na gari yangu.
Lakini kwa wiki 3 hakuna chochote kilichotokea. Kamal alipowasili nchini Marekani alichukuliwa na kuzuiliwa kwenye kituo maalum karibu na uwanja wa ndege wa Dallas, ambako alipewa kibali cha muda kuishi nchini Marekani kwa miaka 2 kama mtu aliyepewa msamaha, lakini si mkimbizi. Msamaha wa kibinadamu ni njia ya kumleta mtu ambaye pengine hana ruhusa ya kuingia Marekani kwa muda kwa sababu ya dharura. Kama alivyoelewa, kupewa msamaha kuna maana hawezi kuanza tena maisha aliyokuwa nayo nchini Afghanistan.
ای که ما اینجا
Nilipofika hapa waliniambia kwamba huwezi kuendelea na masomo yako au kufanya kazi. Inasikitisha.
Nyaraka za Wizara ya Usalama wa Ndani Marekani zinaonyesha kwa hakika hivyo sivyo. Mtu aliyepewa msamaha anaweza kuomba kibali cha kufanya kazi na hatimaye kwenda chuoni, lakini ujumbe huu haumfikii kila mtu.
Well, you'll be pleased to know then that when I
Andrew Arthur wa kituo cha masuala ya uhamiaji akizungumza kwa njia ya Skype anasema utaratibu pia umekuwa wa vurugu huku maelfu ya watu wakiingia kwa mara moja.
because I don't think the Biden administration itself
Sidhani kwamba utawala wa Biden wenyewe kwa kweli ulifahamu watu hao wanaweza au hawawezi kufanya nini, lakini unajua, kama wakili wa uhamiaji, kama ningekuwa nawapa ushauri watu hawa, ningewaambia kuomba kibali cha kufanya kazi kwa sababu wamepewa msamaha kuingia Marekani.
lawyer, if I were advising and cannot do. But immigration lawyer, if I were advising these people, I would tell them to apply for employment authorization because they have been paroled into the United States.
Taasisi za uhamiaji ambazo zinasaidia kuwashughulikia raia wa Afghanistan huko Fort Lee, Virginia, wanasema itachukua muda kwa wale wanaowasili kufahamu vyema kanuni. Krish O'Mara Vignarajah ni rais mtendaji mkuu wa shirika la Lutheran na huduma za uhamiaji na ukimbizi, alizungumza na VOA kwa njia ya Skype.
I mean, look, it's the way that any of us.
Angalia, unajua, ni njia ambayo wengi wetu tunajaribu kuifahamu vyema habari, sawa? Tunapima kidogo kidogo, na kama ukirusha tsunami ya habari nyingi kwa watu, tunazichukua kwa njia ambayo tunazichuja polepole. Na hivyo unatakiwa kuendeleza mawasiliano hayo ili watu wawe na habari kuhusu haki zao na wanayostahili kuwa nayo.
O'Mara Vignarajah anasema sehemu ya suluhisho kwa mawasiliano bora ni fedha kutoka serikali kuu. Utawala wa Biden unaliomba bunge zaidi ya dola bilioni 6 kwa ajili ya kushughulikia utaratibu wa huko nje, kuwachunguza na kuwapatia makazi raia wa Afghanistan. Ukirejea huko Virginia, Kamal anajifunza utamaduni wa Kimarekani na maendeleo ya kielektroniki.
Shower on میشه و.
Kufungua bomba ni kama vile mfumo wa umeme wa kwenye gari ambayo inajiwasha yenyewe ukigusa kitu fulani.
Wakati huo huo, msichana huyu mwenye umri wa miaka 23 anajitahidi kubadilika kuendana na maisha yake mapya, wakati wengine wanaamua ni lini au kama kuna siku ataitwa Dr. Kamal. Khadija Riami, VOA, Washington.